Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika kipindi cha Pambazuko, ibada za asubuhi ambazo zinakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa lengo la kuhakikisha kwamba unapata kujifunza neno, lakini pia unapata nafasi nzuri ya kumkabidhi Mungu siku yako kwa maombi. Ni ukweli usiopingika ya kwamba haya maisha hatuyawezi peke yetu. Tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji mwongozo wake, tunahitaji elimu yake ili kuweza kuishi maisha ambayo yatakuwa na manufaa na tija katika wakati wote ambapo tuko hapa duniani. So nakukaribisha sana. Asante kwa kuweza kuwa sehemu ya familia hii. Kipekee ni washukuru pia wale wote ambao wamejoin recently na wale ambao huwa nikituma vipindi mnashare na ndugu jamaa na marafiki. Thank you so much. Kwa maana ripoti ambazo nazipata ni nyingi sana ya vile ambavyo Bwana amekuwa akiwahudumia watu kutokana na nyie ambao mnashare ibada hizi na ndugu jamaa na marafiki. Cha kufanya ni kwamba usiache kushare. Share as much as you can. Wape ndugu ibada hizi na wenyewe wapate kubarikiwa. Watumie marafiki, watumie watu huko karibu wote, ili kwa pamoja tuweze kuifanya hii kazi ya kusambaza Injili, lakini pia tuweze kumjua Mungu wetu kwa kina na kumkabidhi yeye maisha yetu kila inapoitwa leo. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo lipo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Siku hii ya leo ni siku ambayo tunaenda kuhitimisha somo la imani. Tangu wiki ilipoanza tumejifunza mengi sana kuhusiana na imani. Naamini ya kwamba kila mmoja amekuwa akibarikiwa kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho nimekuwa nikikifundisha. Sasa leo nataka tuhitimishe somo hili ili tumpatie nafasi Roho Mtakatifu atupatie masomo mengine kwa wiki inayofuata. Kuna mengi nitayazungumza, lakini ningetamani ufungue Biblia yako katika kitabu cha Waebrania 11, na leo specific tutarudi kwenye ule mstari wa pili. Kumbuka Jumatatu tulifanya Waebrania 11, tukaanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu tukaja baadaye kesho yake tukafanya wa tatu mpaka wa sita. Alafu tukasoma vitu vingine katikati. Leo nataka tujikite kwenye ule mstari wa pili ambapo Biblia yangu inasema, maana ni kwa imani wazee wa kale walipata kibali cha Mungu. Nitarudia. Maana ni kwa imani wazee wa kale walipata kibali cha Mungu. Na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Baba, ninasema asante kwa upendo wako, rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante kutuwazia mema tangu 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 hata. Asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa zawadi ya afya njema. Vyote hivi vinatokana na wewe Mungu unayetupatia yote haya kwa rehema zako. Sisi si bora sana kuliko ni wale ambao wametangulia, lakini umekuwa ukitupendelea kila siku. Kila siku umetuwezesha kuiona siku mpya. We thank you for that. Wakati huu tuko madhabahuni pako Baba, tunatamani kuisikia sauti yako. Tunatamani kusikia unamaanisha nini katika neno la leo. Tunatamani tutoke kila mmoja akiwa amejengeka, amepata kitu. So, karibu Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo ili niweze kufikisha yale unayokusudia watoto wako wapate kujua. Nisiongee ya akili zangu, bali niongee yale yote yanayotokana na wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Anasema mwandishi ya kwamba, tukianza pale mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa mambo tusiyoyaona. Maana ni kwa imani wazee wa kale walipata kibali cha Mungu. Imani inakupa kibali kwa Mungu. Imani Inakufanya Mungu akutazame tofauti. Ukiwa na imani inakufanya Mungu akusogeze karibu na yeye, akutenge na kutofautisha na wengine. Ukisoma Biblia yako unakutana na mtu anaitwa Ibrahim, baba wa imani. Yeye alipata kibali sana mbele ya Mungu, lakini kibali kile kilitokana na yeye kumwamini. Alipitishwa kwenye mambo mengi na Mungu na akayashinda. Kwa sababu hiyo basi ndio maana Mungu akamvuta kama rafiki yake. Hata leo tunakiri ya kwamba yeye ni baba wa imani kwa sababu ya yale matendo yake. Na unaona Mungu alimbariki sana na alikuwa anapendezwa naye sana. Mungu alikuwa anaweza kumwahidi hata ahadi za miaka 300 mia ngapi mbele kwa sababu tu ya imani yake. Tunamuona Ibrahim mwanzoni kabisa alikuwa na changamoto ya kupata mtoto, lakini kwa imani aliamini na mkewe Sara wakapata mtoto wao anaitwa Isaac. Kipindi ambapo amepata Isaac, amekuwa kidogo tu, amefika kwa umri fulani, kijana mdogo, Mungu anampatia test Ibrahim ya kwamba mtoe sadaka Isaac. Mtoe sadaka, toa sadaka kile ambacho uko nacho, the only son, the only thing that you have, itoe kwa ajili yangu. Ibrahim hakuona shida, alikuwa tayari kufanya hivyo, na alihakikisha kwamba anamfikisha kijana yule katika madhabahu ile ili amtoe. Jambo ambalo mimi na wewe ni ngumu sana kufanya hivyo kwa ajili ya Mungu, lakini kwa sababu alikuwa na imani, Mungu alimpenda sana, Mungu alimwamini sana. Anaambiwa toka, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Ibrahim anatoka. Kila kitu ambacho alikuwa akiambiwa na Mungu alikuwa anakitenda, kikampa kibali cha tofauti sana. Ukisoma Biblia yako pia tunakutana na mtu anaitwa Musa. Musa ameongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa wa Misri kurudi katika nchi ambayo Mungu alimwapia Ibrahim ya kwamba uzao wake utaishi hapo baadaye, baada ya kuchukuliwa utumwa. Musa kuamini neno lile ilianza kumpa kibali cha tofauti sana. Mambo mengi aliyatenda baada ya conversation ya kwanza aliyokuwa nayo yeye na Mungu, conversation ambayo ilimpelekea yeye kuwa na imani na kukubali kuchukua assignment ile. Assignment ambayo ilimchukua zaidi ya miaka 40. Akaifanya kwa uaminifu wa kadri alivyoweza. Na kila siku alikuwa anachukua maelekezo na kuyatendea kazi kwa sababu ya imani. And just the other day nilikuwa nafikiria vile hata wana wa Israel walivyokuwa wanaishi. Ndio nikawa namwambia mke wangu, sometimes kumwamini Mungu inahitaji nguvu ya ziada. Nikawa namwambia kuhusiana na responsibilities ambazo mtu unaweza kuwa nazo ama kuhusiana na uhitaji ambao unaweza kuwa nao. Tukawa tunajaribu kutafakari kuhusiana na habari za wana wa Israel ambao walikuwa hawaruhusiwi kuchukua chakula kingi kipindi cha mana. Walikuwa wanatakiwa wachukue chakula cha siku hiyo hiyo, watakachokula kitakachowatosha basi, kwa maana wanatakiwa mtegemee Mungu kwa ajili ya kesho. Na kesho chakula kilikuwa kinakuja tena. Na walipojaribu kuficha chakula kile, labda kwa sababu ya uroho au labda kwa sababu ya kutaka kuwa sure tu kwamba kesho tutakuwa na chakula, vyote vilioza. Why? Kwa sababu Mungu alikuwa anawajengea character ya kumtumainia yeye na kumtegemea yeye always. Always. Mpaka walikula mana mpaka walipoingia nchi ya ahadi. Mpaka walipoingia nchi ya ahadi. Waliwezaje? Kwa sababu ya imani. So Asubuhi hii ya leo inawezekana ukawa unajiuliza, nitafanya nini ili kumpendeza huyu Mungu? Inawezekana ni swali ambalo umekuwa ukijiuliza muda mrefu sana, nitaishije ili nipate kibali kwa Mungu kama fulani na fulani na fulani? Nitatenda yapi ili nimpendeze Mungu? Cha kwanza ndugu yangu ni kuwa na imani. Ukiwa na imani unajitengenezea nafasi kubwa ya kumpendeza Mungu. Unajitengenezea chances nyingi za wewe kuwa karibu na huyu Mungu na hata kuamini kwa assignments nyingine nzuri tu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia. Una uhakika, mazingira hayaruhusu, reality haiko vile ambavyo ungependa iwe, lakini unaamini ya kwamba Mungu atafanya kitu. As a result, Mungu kweli anafanya kitu. Una uhakika ya kwamba Mungu atakusaidia hata kama hakuna dalili yoyote. Anakuja mtoto wako anakuambia, mama, naumwa kichwa. Unasema acha nikuombee mwanangu. Hata kama hujui kuomba sana, unaomba kwa imani na unaamini ya kwamba atapona, mtoto yule atapata uponyaji. Unasikia mtu anakuambia, ndugu yangu sina fedha, naomba unisaidie, na wewe kumbe huna fedha. Kama una nia ya kumsaidia, unaweza kumwambia nipatie muda kidogo nijaribu kufanya mchakato nikusaidie ndugu yangu, au nikusaidie mama yangu au baba yangu. Unasema maneno hayo kwa imani. Ukiamini kweli kweli, utapata means ya kupata fedha na kisha uweze kumsaidia unataka kumsaidia, ama ujisaidie wewe, kwa sababu wakati mwingine inawezekana wewe ndio mwenye uhitaji. That is what we call faith. Faith, nimesema siku zote, ni kupokea ripoti ya daktari inayosema una shida fulani, lakini kutoiamini na kuamua kuamini katika neno linalosema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ombeni lolote mtapewa, kika mikono juu ya wagonjwa utapata afya. Yote hayo na mengine mengi unayaamini. Unasema okay, daktari ameona hivi, lakini mimi naamini ni mzima. Hiyo ndio imani, na hiyo ndio inawatofautisha wale wanaopata uponyaji na wale wasiopata uponyaji. Na hicho ndo kiwango ambacho tunapaswa kuwa nacho sisi wa Kristo. Tunapaswa kuwa na hicho kiwango. Tunapaswa kuwa na hizo levels za kuamini, kuweza kuona kisichoonekana. And that's the only way, ama at least the number one thing ambayo itatupatia kibali kwa huyu Mungu wetu. Na unajua Mungu akikubali nini kinatokea? Anakubariki, anakuinua, anakusaidia, anakutreat vizuri. Daudi anamwambia Goliath, leo nitakupiga na mwili wako, nyama ya mwili wako itakuwa chakula cha ndege wa angani. Aliyasema maneno yale kwa imani, si kwa sababu ya uzoefu wala chochote. Alikuwa na imani na Mungu wake. Ndio maana akasema nitakupiga ili dunia ijue ya kwamba katika Israel anaishi Mungu. Mungu alipoona ile imani akasema hapana, siwezi kumwaibisha huyu kijana. Akaingilia kati, Goliath akafa. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu ana uwezo wa kufanya katika maisha yako kwenye lolote lile, so long as ukimwonyesha kuamini kwamba yupo, kumwamini kwamba anaweza, atakupa kibali cha ajabu, atakupa uweza na kibali cha ajabu sana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. So Leo asubuhi to conclude, na kushauri upractice hili swali linaloitwa imani. Na kushauri ujizoeze kumtegemea Mungu. Na kushauri usipende sana kuangalia uhalisia wa mambo. Dalili na uhalisia wa mambo unaweza ukawa ni tofauti sana. Na kuna dalili zinazoonyesha kwamba utafanikiwa ama utapona ama utakuwa na amani ya kweli. Lakini ukimtegemea Mungu, ukamwamini, yote unayohitaji yatatendeka, lakini zaidi ya yote itakufanya umpendeze Mungu na kupata kibali kwake. Hicho kibali kitatimiza yale yote unayohitaji, kitatimiza hata kile ambacho unaamini kitapata kutokea, lakini kitayaboresha maisha yako kwa namna ya ajabu. Kitakufanya uwe mtu mwingine kabisa. Mtu mwingine kabisa. Imani ndiyo kila kitu, ndio kiungo cha mambo yote, ndio msingi wa mambo yote. Ukiamini hakuna linaloshindikana. Sasa sijui unapitia nini, sijui ni changamoto gani unapitia, lakini hebu tafuta kuwa na kibali kwa Mungu kupitia imani yako. Ni kwamba umwamini Mungu, hapo atakutoa. Kwa maana ukifanya hivyo hakika atakutoa, hakika atakusaidia. Inawezekana unasema, mchungaji, hujui tu ni jinsi gani ambavyo nimeumia kwa sababu ya biashara yangu kuyumba, nimepoteza mtaji, poteza muda mwingi, haija work vile nilikuwa nategemea. Ama unasema, mchungaji, ungejua jinsi ambavyo na struggle kwenye mahusiano yangu, I wish niachane na huyu mtu, ama I wish ningejua nisingeoa huyu mwanamke. Ama unasema, mchungaji, natamani ujue jinsi gani na maumivu ya mifupa, maumivu ya misuli na maumivu sehemu nyingine zote, ama nina shida fulani ambayo madaktari wamesema siwezi kupata uponyaji haraka, labda nina vimbe. Nijitahidi kuwa na imani lakini bado sioni kama nitatoboa. Sijui unapitia nini, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Amini kama unaweza kutoka hapo, kwa maana hakika utatoka hapo. Na unavyoamini utampendeza Mungu, na ukimpendeza huyu Mungu hakuna jambo lolote litakalokushinda. Utapata kibali, atakutimizia yale yote ambayo unayaamini, na utashangaa maisha yako yanachukua taswira mpya. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. So, kwa kifupi, hiyo ndio series ya imani ambayo tumeisoma tangu Jumatatu. Kama hujasikiliza vipindi vya nyuma kabla hiki, tafadhali nenda kaangalie somo nimeliandika imani, episode 1, episode 2, episode 3, 4 na hii ni episode 5. Pitia yote haya, ukifika hapa utakuwa umepata kitu. Naamini utakuwa umejengeka, na naamini sasa utakuwa ukitazama maisha kwa jicho lingine, huku ukimtumaini Mungu katika yale yote unataraji kuyafanya. Amen. Haya, tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka na utiisho wa ajabu, asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Ninakushukuru kwa maana unatuwazia mema na ya heri, ndiyo maana tuko mahali hapa. Na ninakushukuru kwa sababu hakuna linaloshindikana kwako tukiwa na imani. Tumejifunza somo hili la imani kwa siku 5 sasa. Naamini kuna kitu kimejengeka katika maisha yetu. Naamini kuna kitu kimejengeka katika nafsi za ndugu zangu hawa wote ambao wananisikiliza. Baba, naomba utufundishe Kukuamini zaidi. Utuzoeze kutegemea wewe zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mfalme na kusihi sana utusaidie kukujua zaidi. Utusaidie kuyaishi yale yote ambayo tungetamani kuyaishi. Neno hili lisiondoke ndani ya mioyo yetu. Tuwe watu wa imani, tuwe watu wa kukutegemea wewe, na kisha tupate kibali kwako. Ninaenda kinyume na roho za hofu, ninaenda kinyume na roho za kusitasita katika mambo yote tunayoyapitia kwa jina la Yesu Kristo. Vyote hivyo vimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hofu imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Wasiwasi umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa tutakuwa watu wa imani, watu wa kukutegemea wewe nyakati zote, watu wa kukutazama wewe katika nyakati zote, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaombea wenye shida, wenye uhitaji, wenye mambo wanayopitia mabaya. Bwana uwasaidie, Bwana uwapiganie, Bwana uwashike, Bwana uwainue kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, katika siku hii ya leo, nenda nasi kwenye kazi zetu, biashara zetu, nenda nasi kwenye maisha yetu kwa ujumla wake. Tembea nasi Bwana. Tunakuhitaji sana. Tunahitaji nguvu zako sana. Tunahitaji msaada wako sana. Tupiganie na kutusaidia kwa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu ametuhudumia. Na asante kwa sababu yale yote uliotaka watoto wako wajifunze kuhusu imani kwenye season hii wameyapata. Asante kwa sababu wiki inayokuja utatupatia jinsi na namna nyingine ya kuweza kuishi na kukua kiroho kupitia masomo mengine ambayo utatupatia kupitia Roho wako Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa maana utaendelea kutujenga na kutufundisha, na haututuacha peke yetu. Utatusaidia, utatuongoza kupitia msaidizi Roho Mtakatifu. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe. Asante kwa uponyaji, asante kwa baraka, asante kwa neema, asante kwa kufunguliwa, asante kwa rehema zako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, tumefika mwisho wa ibada hii ya leo. Asante kwa kuweza kuwa sehemu ya ibada hii na kusikiliza series yote ya imani ambayo nimefundisha kwa wiki hii nzima. Mungu akubariki sana. Usisahau kushare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini zaidi ya yote, kama utahitaji kuwasiliana na mimi, nambari yangu ni 0760602255. Tarudia 0760602255. Kama una maswali yoyote kuhusiana na swala hili la imani, ama una changamoto yoyote ambayo inakufanya imani yako iyumbe kwa namna moja ama nyingine juu ya changamoto hiyo, unaweza kunipigia tukaomba pamoja na nikakushauri pia. Zaidi ya yote, Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumatatu katika mfululizo wa ibada hizi. Shalom. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money Namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.